Anajua anachokisema. Inawezekana kwanza angetuuliza, si ndio? Lakini Yesu amekaa pale, sogeza mzigo mpaka kilindini, pigeni kasema kilindini, twende mpaka kilindini. Simon Petro, napenda nilivyojibu kwanza, akaenda kwa bwana mkubwa. Majitu wanaotoka si kutoka mjini, si kutoka mjini, si kutoka wapi, akakuja bwana mkubwa, hiyo unayoisema hiyo, yaani tumeifanya usiku, lakini sio usiku tu, usiku kucha, zaidi ya masaa 12, si ndio? Yaani kama ni kupambana, tumepambana sana. Kuna kona ambazo tunazijua hazikosaki samaki, tumeenda hatujapata samaki, tumechoka. Hiyo kazi tumefanya ya kutosha, anasema tumechoka. Kwa sasa hivi tunajaribu kuoshaosha, twende huko, liwalo ndo litakalo kuwa. Maana yote nikisema nikalale mchana huu, usingizi hautakuwepo, watakuja kugonga tu nyumbani wanaodai samaki. Lakini wacha tu, tumejitoa hivyo kwamba liwalo na likawa. Lakini alipomwangalia Yesu akasema, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Natamani wewe pia hicho kitu kiwepo ndani yako, lakini kwa sababu ya neno la Bwana. Najua wengi wamepita hapo wameshindwa, wengi walipitia njia hiyo hiyo walishindwa, lakini maadamu Yesu amesema na wewe jioni ya leo uwe tayari kushusha nyavu. Haijalishi wamesema watu wangapi waliofanya hivyo na akashindwa. Petro akasema tumefanya kazi ya kuchosha, lakini kwa neno lako, kwa sababu acha tu nipeleke, nikipata sawa, nisipopata sawa, lakini akasema kwa neno lako tazipeleka nyavu. Na wewe pia mwambie Bwana, kwa neno lako wacha nipeleke nyavu. Kwa kuwa Yesu amesema, wacha nipeleke nyavu. Kwa kuwa wewe umesema, wacha nitume tena maombi haya ya kazi. Kwa kuwa wewe Mungu umesema, wacha tena nisubmit SP yangu. Kwa kuwa umesema, Bwana anakuambia peleka tena, peleka tena, peleka tu tena kilindini, peleka tena. Maana ni mkali sana yule profesa, anakuambia peleka tena, mimi nimesema peleka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kafungue tena, kafungua, nimefungua miaka mingi, nimechoka Yesu, nimechoka. Mtaji wa kwanza nimezwa, mtaji wa pili nimezwa. Yesu alikuwa bado hajaja kwenye chombo chako. Jioni leo amekuja na kwambia, mwanangu, kafungue tena. Maana ni yeye amesema nenda, ni yeye amesema nenda. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa neno lako Yesu, sijui, sikujui jina lako, ndio maana nilikuwa namuita bwana mkubwa. Sikujui, siwajui, sijui hata ulikotoka, sijui kukuona. Watu hapa mjini mimi nawajua, lakini sijui kukuona. Lakini nachoheshimu kwa neno lako tu nilosema, wacha nipeleke nyavu. Anasema alipopeleka nyavu akapata samaki wengi sana, haijai kutokea kwenye historia ya kazi yake. Nyavu zikaanza kukatika, wakawaita ndugu zake kuja kusaidiana, vyombo vyote viwili vikajaa samaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie, tusogee kidogo hapo. Kwa nini tunahitaji hilo neno? Kwa nini unahitaji hilo neno la Mungu la kwako?